Kwanza njoni kwanza niwaambie.
Kuna nini? Kuna nini tena?
Hivi hamjasikia nyinyi? Hamjasikia?
Habari gani?
Yesu amefufuka.
Huyu Yesu. Kaburi liko wazi. Twende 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 twende. Ni kweli Bwana Yesu amefufuka.
Sikieni, sikieni. Haya mambo msiambie mtu yeyote, hata mke wako, hata mume wako usifanyeje, usimwambie, ili isije kuonekana kwamba alikuwa anaongea maneno ya kweli Unaelewa?
kabisa. Kabisa.
Uko sawa?
Kabisa.
Njoni muone Bwana wetu Yesu
amefufuka,
kaburi alilowekwa ndani
limebaki wazi,
neno la Bwana limetimia.
Mungu si muongo.
Njoni mujione Bwana wetu Yesu kaburi alilolazwa ndani neno la Bwana limetimia.
amefufuka, limebaki wazi, Mungu wetu ni mkubwa,
Ni mkubwa mno.
Mungu wetu ni mkubwa mno, Mungu wetu ni mkubwa.
Kifo hakikuwa na ushindi dhidi yake. Udongo wa kuweza kumshikilia akafufuka.
Mungu wetu ni mkubwa mno.
Hakuna kama Yesu.
Waliomtesa walidhani wameweza, wakamuua Masia, walidhani wameweza, kifo, mauti, udongo na maadui wote wameipata haya.
Oh, waliomtesa
Waliomtesa
walidhani wameweza, wakampiga na kumsulubisha.
Walidhani wameweza, kifo, mauti, udongo na maadui wote
Aha, aha, wakaaibishwa.
Haya. Kifo uliyezoea,
Kifo uliyezoea, umepata kiboko yako, umeshindwa kummeza muumba wake.
Asiyemezeka, ulipomeza
Yesu kichefuchefu kimekupata. Yesu amefufuka.
Kifo
Kifo uliyezoea, umepata mwanaume kiboko Yesu Huo udongo nao ulimtii.
Udongo Ulipomeza Yesu
Kichefuchefu kimekupata. Hayuko tena kaburini. Wakristo, hiyo ndiyo nguvu yetu. Mahubiri ya msalaba ni nguvu yetu. Kama asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure.
Wayahudi waliposikia kwamba Yesu amefufuka, mioyo ilihuzunika sana, wakaamua watoe rushwa kwa walinzi waje waseme kwamba wanafunzi waliuiba mwili tulipokuwa tumelala. Wayahudi waliposikia kwamba Yesu amefufuka, mioyo ilihuzunika sana, wakaamua watoe rushwa walinzi waje waseme kwamba wanafunzi waliuiba mwili tulipokuwa
Kwamba Yesu amefufuka, wakaanza kutawanyika. Hapana kabisa. Ukweli wa kufufuka kwa Yesu lazima ujulikane dunia nzima. Kweli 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 kweli.
Watu wengi kanisani wako hivyo, wanaposikia sifa zake Mungu waumizwa, wanaunda maneno ili wabomoe sifa zake Mungu. Watu kama hao hawafai kabisa.
Wote.
Kemea, kemea.
Aha.
Kwa jina la Yesu.
Hapa hatusahau waongo wote nao.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ndugu, ni siku ya ushindi.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ndugu, ni siku ya ushindi.
Usione ninaimba ukadhani ni mjinga. Siku ya leo ndugu, nimepata ushindi.
Siku ya leo, siku ya leo ndugu, ni siku ya ushindi.
Usione ninaringa ukadhani ni mshamba. Siku ya leo baba, nimepata wokovu.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ndugu, ni siku ya ushindi.
Niache niimbe, niimbe Yesu wangu, Yesu wangu amenipa ushindi.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ndugu, ni siku ya ushindi.
Hebu niache nicheze, nicheze Yesu wangu, Yesu wangu amenipa ukombozi.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ndugu, ni siku ya ushindi.
Alikwaya Revival tupo.
Tupo tayari.
Eti mnaweza kucheza?
Tupo tayari.
Nasema mnaweza kupiga vigelegele.
Tayari.
Wachungaji tupo.
Tupo tayari.
Leo ni leo.
Leo tumemnyang'anya shetani mamlaka.
Watumishi wa Mungu tushangilie. Leo, leo.
Leo ni leo, tumemnyang'anya shetani mamlaka.
Wamama katika Kristo tuimbe. Leo,
Leo ni leo, tumemnyang'anya shetani
vijana tuliokoka tusibaki nyuma. Tuimbe na kushangilia. Vigelegele kwa Yesu. Leo ni leo.
Leo ni leo, tumemnyang'anya shetani mamlaka.
Watumishi wa Mungu tushangilie. Leo, leo.
Leo ni leo, tumemnyang'anya shetani mamlaka.
Wamama katika Kristo tuimbe. Leo,
Leo ni leo, tumemnyang'anya shetani
vijana tuliokoka tusibaki nyuma. Tuimbe na kushangilia.
Haleluya! Watu wanatamani kuwe na ibada mpaka.